Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Wama utitu minal ilmi illa qalila. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mrehemevu, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Pia tunazitaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu wote kwa jumla. Nasi pia tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, allahumma amin. Naam, ndugu zetu watazamaji, wasikilizaji wa vipindi vyetu, leo tumekuletea mada nyingine kabisa fupi kabisa ambayo itakuwa yenye maana kubwa na ukiisikiliza kabisa utapata faida katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maisha jitahidi kukumbuka mambo mawili kila wakati na ujitahidi kusahau mambo mawili. Nifate kwa faida ndugu yangu Muislamu na wewe ambaye si Muislamu. Jitahidi kukumbuka mambo mawili katika maisha yako kila unapokaa, yakumbuke mambo mawili, na ujitahidi kusahau mambo mawili katika maisha yako. Hivyo utaishi katika maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu utapata malipo yaliyokuwa makubwa. Ni mambo mawili mangapi utakayoyakumbuka kila siku katika maisha yako ndugu yangu? Jambo la kwanza, mkumbuke Mola wako. Jambo la kwanza, kila unapokaa mkumbuke Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minashaitani rajim, fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfuruni. Mwenyezi Mungu anatuambia nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni, nishukuruni wala msiwe na tabia ya kunikufuru. Kwa hiyo kumkumbuka Mwenyezi Mungu sio kwamba unakumbuka na umri gani, unakumbuka na sura gani, unakumbuka na sekse gani. Kumkumbuka ni kwenda kutimiza katika yale ambayo aliyetuamrisha na kuacha katika yale aliyotukataza. Hapo utakuwa umemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati unamkumbuka Mwenyezi Mungu katika kila hatua unayoipiga katika mambo yako ya hapa duniani, basi usiwe na shaka ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Wallahi ninakuapia ndugu yangu, mkumbuke Mola wako kila unapokuwa. Mfano, umepanga program ya kwenda kufanya maovu, lakini unajiuliza swali, endapo hapa Mwenyezi Mungu ataniona inakuwaje? Watu kweli hawanioni? Mwenyezi Mungu akiniona Mola wangu kwa macho yake yasiyokuwa na mpaka, yasiyokuwa na pazia, yasiyokuwa na ukuta, inapita inapenya pahala popote inapopita. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu ananiona, basi kama naweza kuwaonea viumbe aibu, basi wa kumuonea aibu zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakisa kafupi sana ka dakika mbili. Mtu mmoja siku moja alimtamani mwanamke ambaye alikuwa ni mmoja katika familia yake, ni binamu yake. Akawa anamuomba wafanye nayo kitendo cha zinaa, lakini akamwambia hicho mimi siwezi kufanya, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kama unavyojua mitihani na wale waliomcha Mwenyezi Mungu, ukiwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu, imani yako haiwezi kukamilika bila Mwenyezi Mungu kukupa mitihani, bila kukupa majaribio. Na ndio maana kwenye masomo, kwenye shule hauwezi kueleweka kama ulielewa ulichokisoma, uliweza kufaulu katika mtihani, ulifaulu katika maexame bila exame zenyewe kukupa. Lazima wakufanyishe mitihani, wakufanyishe maexame. Ukipita katika yale maexame na ile mitihani, basi wewe umekuwa umefaulu. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo. Usifikiri kama kwa kuwa umeamini unamwimbia Mungu, unamchezea Mungu, unafanya ibada, unasali, unafanya kila kitu, unasema tu kwenye mdomo wako namuamini Mwenyezi Mungu, namuogopa Mwenyezi Mungu, lakini kwenye matendo yako bado. Basi jua kama wewe haujafikia kipindi cha kuitwa mcha Mungu. Ndugu yangu, dada yule akasema siwezi, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu akampa mtihani wa shida. Alizunguka sehemu zote, shida haiwezi kutatuliwa. Ikabaki mtu pekee wa kumtatulia shida yake ni ule binamu yake. Alimwendea akamuomba, binamu, na kuomba, tatizo langu ni hili, ni hili, ni hili, kama unaweza kunisaidia nisaidie, kama unaweza kunisaidia nisaidie. Basi ikabidi binamu yake akamwambia, mambo yetu madogo sana, unajua ombi langu lina muda mrefu halijapata majibu, na kuomba kama utaweza basi nisaidie na mimi nikusaidie. Kama unavyojua kauli za viumbe. Twende haraka kwa kuwa kisa hicho naruka kidogo. Ilifikia wakati dada yule alikubali, wakaenda wakafika eneo la tukio, wakakaa ndani. Walivyokaa ndani, akafunga milango yote. Alivyokurubia kutaka kumshika, akamwambia hapana, kuna mtu anatuona, kuna kiumbe bado anatuona, tunaonekana hapa, ndio tunaonekana Akafunga marido, akaenda kwenye makostra, akachukua shati zake na matriko, akafunga chini ya mlango, akazuia hakuna hata mwanga mpaka giza linaingia. Anasema tunaonekana. Akasema mimi naona wewe ni msumbufu. Kwa kuwa wewe ni msumbufu, basi ondoka uende ufe na shida zako na mimi uniache na mambo yangu.
Akamwambia, najua nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu anatuona. Fanya tufanyavyo, Mwenyezi Mungu anatuona. Kama unamwogopa Mwenyezi Mungu, nisaidie uniache na Mwenyezi Mungu atakubariki. Alivyosikia tu ule dada anasema, na Mungu anapotaka kumuokoa mja wake na kumsaidia, alisikia moyo unafika unaingia baridi, akachukua kiasi cha pesa akampa, akamwambia nenda. Alimkumbuka Mola wake, alimwogopa Mola wake. Hebu jitahidi basi na wewe kuwa miongoni mwa wale watakaomkumbuka Mola wako. Unataka kuiba, jiulize, Mwenyezi Mungu ananiona. Umauti ukinikuta hapa nitafanyaje? Utafika unarekile. Unataka kufanya kila jambo, Mwenyezi Mungu ananiona. Basi ikiwa kama utamkumbuka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameahidi katika maneno yake kama wallahi na yeye atakukumbuka. Lakini kama Mungu anafika kutusahau ni kwa sababu na sisi tumemsahau. Basi nakushauri ndugu yangu, kuanzia leo kama utanisikiliza, hebu kila hatua unayoipiga mkumbuke Mola wako. Kila unapopata kufanya jambo, unafikia kwa hatua ya kufanya jambo la kheri au la shari, mkumbuke Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu naye afanye nini? Apate kukukumbuka. Jambo la kwanza kabisa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili alilolisema Mtume, kukumbuka umauti. Ndugu yangu, hili jambo ni lizito, jambo ambalo litakufika popote pale ulipo. Ukitaka usitaki, hilo jambo liko pamoja na wewe kama mshipa wa shingo. Kila unachotaka kukifanya ndugu yangu, kumbuka kufa. Utakapokumbuka kufa kila maana, utapata nafasi ya kuweza kurekebisha hatua za maisha yako. Unatembea, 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 unajiuliza huku ninakokwenda, wallahi inawezekana nisirudi. Basi utapokwenda hatua zako zote utakimbia kufanya maovu njiani, kwa sababu unajua wallahi unaweza usirudi. Lakini kwa kuwa tunaishi katika matumaini ya kuwepo, ndio maana tunaifanya vurugu katika maisha ya dunia. Ndio maana tunahangaika na dunia, tunazulumu, tunanyang'anya, tunafirisi watu, tunafanya tunaweza, tunafanya husuda na chuki, kwa sababu tunajua bado tupo. Lakini kama wallahi wabillahi watallahi, viapo nimekupa ndugu yangu, utakumbuka kufa kila ulipokaa, basi jua ya kwamba maovu yatakuepuka, kwa sababu ndio kila unapotaka kufanya jambo, hivi nafanya hili jambo nikifia hapa hali yangu itakuwa namna gani? Unaacha, na kule kuacha Mwenyezi Mungu anakupa pointi. Mwenyezi Mungu anakufurahia, malaika wanakushangilia, wanakutunza kabisa tunzo la maua ambalo huwezi kuliona. Kwa hiyo ndugu yangu, kumbuka Mwenyezi Mungu na ukumbuke umauti. Kila mara unapokuwa weza kuikumbuka kifo, na unapokikumbuka kifo kila mara utafanya sana yaliyokuwa mazuri, utafanya ibada, utamwogopa Mungu, utawapenda watu, utashirikiana na watu, utasaidia watu, kwa sababu unajua wewe ni mpitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusia tuishi duniani kama wageni ima wasafiri. Kwa nini? Mgeni anapofika kwa mtu hata ikute nyumba yake imejaa vitu, imependeza na kila kitu kinachohitajika, lakini siku moja ataondoka na vitu vile vitabaki. Na ukiwa kama ni msafiri, unajua leo nimeenda Goma, leo nimeenda Kinshasa, nimeenda Dubai, lakini nyumbani ni Bukavu, wallahi utarudi tu. Nyumbani ni Uvira, utarudi tu. Nyumbani ni Burundi, utarudi tu. Kwa kuwa nini? Wewe ni msafiri, sio mwenyeji. Kwa hiyo na dunia tulivyoikabidhiwa na Mungu, alituambia tukae kama wasafiri au wageni ili kwamba tupate kurejea. Na tukiwa na falsafa hizi mbili za kujua kama sisi ni wasafiri ima miongoni mwa wageni, basi tunajua iko siku tutasafiri, tutarudi, na iko siku tutakuwa tutamaliza ugeni utakwisha, tutarudi kuwa wenyeji. Basi moja kwa moja tutamkumbuka Mungu na tutaukumbuka umauti. Kwa hiyo unapokumbuka umauti, unatengeneza maisha yako, unatengeneza afya yako, unatengeneza afya yako, unatengeneza udugu wako, unatengeneza maisha ya wewe na majirani zako, kwa kuwa unajua siku moja utaiondoka dunia na utaiacha. Nikwambie kinachofuata katika kipindi kinachokuja ni nini mambo mawili utakayoyasahau katika maisha yako. Nifuate ili upate kujua nini usahau baada ya kujua nini ukumbuke. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?